Na ninawaambia waziwazi ni kwa sababu tuko siku za mwisho. Siku sio nyingi sana. Mimi siamini kama tuna miaka 30 mbele kabla Yesu hajarudi. Siamini. Hata ukijaribu kuniconvince siamini. Kwa mimi siamini. Mimi nina sehemu mbili naziangalia ambazo ni ramani yangu ya kujua mambo yanavyokwenda. Ya kwanza ni Israel. Israel wameshaanza kujenga maandalizi ya kujenga hekalu jipya mahali ambako sasa hivi kuna msikiti mkubwa ambao ndo ni moja kati ya maeneo yanaheshimiwa sana Waislamu duniani. Kwa Israel wanataka kubomoa hiyo waweke ya kwao. Unaweza ukaelewa hiyo ligi ya ngumi itakayopigwa hapo. Na ili ipigwe hapo lazima uelewe kwamba ni kama vita ya dunia hiyo. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuko hapa tu tunaangalia hizo ligi. Israel wameanza kutengeneza ndama asiyekuwa na mawaa, Red Heifer. Na ameshaanza kutengenezwa kwa sababu teknolojia imeshawezekana na anatengenezwa, ambaye atatolewa hapo hekaluni likikamilika. Kama ilivyotabiriwa na neno. Wakati huu Trump ana miaka 4 tu ya kuzuia ushetani. Japokuwa kama Mungu ataamua kurefusha, Trump atasema hivi, mimi nilikuwa rais wa awamu ya 45, nikawa rais wa 47, sijaunga. Kwa hiyo anaweza akawagomea akapata na ya 48. Kwa hiyo bado hata tukimuongezea minne mingine sio kama unavyodhani. Muda haupo mwingi. Haya matukio yanayotokea ni matukio ya siku za mwisho, sio matukio ya nchi moja moja, ni matukio ambayo yanaelekea kuzaa jambo fulani. Juzi alisimama kiongozi wa NIDA pale akasema kuanzia mwezi wa 7 wanaanza majaribio ya vitendo. Ni majaribio lakini ndio vitendo vyenyewe. Yaani kwamba kuna wilaya 3 zitafanyiwa sample ya kurejista watoto kuanzia mwaka 0 na kuendelea. Unapewa namba yako ambayo hiyo ndani ina kila taarifa yako, ulizaliwa wapi, wewe ni nani, una grupu la damu lipi, nini, kila kitu. Wakiona hiyo imekwenda vizuri, wanaongeza wilaya, wanaongeza wilaya, wanaongeza mikoa yote inafikiwa. Baadaye watu wazima wote naingia hapo, una hiyo namba uruhusiwi kununua wala kuuza, benki zote zimo kwenye hiyo namba. Wewe ni mjinga tu wewe unayesema ni maendeleo ya teknolojia tu. Ni teknolojia, ni kweli ni teknolojia. Wanatupunguzia kubeba vitambulisho vingi, sikatai. Ila ikishahusisha kwamba ukitaka kufanya malipo inabidi ulete huduma namba yako. Ukitaka kununua kitu supermarket namba yako. Wewe hujaelewa kwamba mwisho wa siku itakuja una sita sita ununui. Ninyi sampendi amwamini Biblia? Zililetwa na wazungu. Ni dini zililetwa kwa nyonya. Tutaona. Hii spidi ni kubwa na watu wamesitisha vile vitambulisho mlivyokuwa mmevizoea. Hivi hapa. Hivi hapa tulionavyo tunavyo wachache. Ninyi wengine hamna. NIDA hii. Hii imesasitishwa hii. Kwa mdomo wa kiongozi wa NIDA. Mnakwenda kupewa namba ambayo itakuwa ina kila kitu chako. Ni agizo la Mheshimiwa Rais. Kabisa hii. Hii hapa, hii tunazo wachache, vya wachache wewe. Kwa hiyo asiyejua anaona kawaida tu kwa sababu hajui kuangalia hali ilivyo. Israel kule vita ni kama zimetulia sasa. Ina maana anaelekea kusaini makubaliano ya amani, itakuwa ni amani fake ambayo katikati ya muda waliowekeana jamaa fulani atatokea. Anaitwa MPIGANGA. Mpinga. Anakaribia kutokea. Ndio maana niliwaambia siku ile tulipokuwa, si ilikuwa ni hapa, nafikiri wakati natoa nabii za mwezi wa 3 tarehe 5, nikasema kuna watu hapa hautaoa, hautaolewa, Yesu atarudi kabla hujaoa, Na sikuwa natania, ni kweli. Nakwambia ni critical kiasi hicho. Kiasi kwamba mwenye vigezo vya kuolewa anaweza akawa hajaolewa, mwenye vigezo vya kuoa anaweza akawa hajaoa kabla Yesu hajarudi. Sasa habari njema ni kwamba Yesu haji kuchukua kanisa lililochoka. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini jambo la pili, Yesu haji kabla uamsho mkubwa utakaosababisha wafalme waokolewe, marais waokoke, mawaziri waokoke. Bungeni watu wananyosha mikono kunena kwa lugha. Wanasema tunaomba Mheshimiwa Kabigumila utuongoze maombi. Mimi sizunguki, nitakuwepo. Ninasema wote kwa kumheshimu Mungu tuweke mikono juu. Nikianza kunena kwa lugha, ndugu mmoja kutoka Zanzibar anajaa roho. Mmoja wa Mafia naye anadondoka. Baada ya dakika 5 inakuwa ni dakika ni kipindi live cha bunge, ila watu wanafunguliwa. Tunakwenda huko. Taka mstake tunakuja. Haya, amwamini tunakwenda. Ni Mungu ameshaamua. Unajua kuna vitu ambavyo huwezi yani kuvigeuza, ni kama ambavyo huwezi kugeuza jinsia yako. Na kuanzia leo mimi sitaki, nimegundua nilikuwa wa kiume. Hata sauti yako tu unayojaribu kuitumia kujitetea kwamba ni wa kiume inakataa. Hebu tembea mwanaume mwenzetu tuone. Nashangaa. Mwanaume gani? Mungu akiamua jambo, kila kitu kinamsaidia kutimiza. Narudia tena, Mungu akiamua jambo, kila kitu, mazingira, hali, kila kitu kinafanya kazi ya kutimiza alichosema nani?